Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache muhimu za kufahamisha machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Watu wapatao 59 wameuawa na wengine 175 wamejeruhiwa katika tukio la utekaji nyara katika jengo la maduka la Westgate Mall jijini Nairobi nchini Kenya lilovamiwa tangu jana na watekaji wanaodaiwa kuwa ni wafuasi wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Waziri wa mambo ya ndani wa Kenya Joseph Ole Lenku amesema watekaji hao bado wamo kwenye jengo hilo na kuongeza kuwa zoezi la uokoaji mateka linaendelea, ambapo hadi sasa watu zaidi ya 1000 wameokolewa kutoka katika jengo hilo tangu hapo jana. Waziri Ole Lenku amesema inasadikiwa kuwa jengo hilo wamo watekaji wapatao kati ya 10 na 15 na haijulikani idadi kamili ya raia ambao bado wamo kwenye jengo hilo ambalo lilitekwa tangu hapo jana majira ya saa 6 mchana. Kufuatia tukio hilo, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amelazimika kuhutubia taifa kuhusiana na namna serikali yake inavyoendelea kukabiliana na tukio hilo la kigaidi ambalo pia imepelekea kifo cha mmoja wa ndugu zake wa karibu.
Na kuhakikishia ya kwamba magaidi ambao wametenda kitendo hii watafuatiliwa, watashikwa na hatua kamili itachukuliwa. Wajue ya kwamba kazi hii ya uoga ya kutisha watoto, wakina mama na wazee ambao hawana hatia, wajue ya kwamba serikali ya Kenya itawafuata pahali popote walipo na tutachukua hatua kulingana na yale ambayo wametenda. Kwa hivyo yangu ni kuwauliza tuwe na umoja, tuwe na amani, kuhakikishia Wakenya ya kwamba sisi kama viongozi tunaendelea kushirikiana na kazi hii ambayo tunaifanya na yale ambayo tutafanya tukienda mbele, tutafanya tukiwa viongozi wa taifa la Kenya ambao watahakikisha ya kwamba hii mambo ya ugaidi tutapambana naye mpaka tuimalize.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imewataka wananchi kutoa ushirikiano katika vita dhidi ya ujangili wa wanyamapori hususan tembo kutokana na kuwepo kwa ongezeko kubwa la majangili wanaovamia hifadhi za taifa na kuwaua tembo. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Mali Asili na Utalii Balozi Khamis Kagasheki katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na Mkurugenzi wa wanyamapori nchini Profesa Alexander Singoro kwenye matembezi ya hiari yenye lengo la kupiga vita mauaji ya tembo hapa nchini, ikiwa ni ishara ya maadhimisho ya siku ya tembo kitaifa yanayofanyika hii leo kwa mara ya kwanza nchini Tanzania.
Kwa hivi karibuni, kwa wale wanaofuatilia vyombo vya habari, kumekuwa na ongezeko la ukamataji wa majangili, sio vile vidagaa wale wengine. Yote haya ni kwa sababu ya ushirikiano wa wananchi. Ninaomba niwashukuru wote hao waliotupa taarifa na nitoe rai kwenu mlio mbele yangu na wengine wanaonisikia, tushirikiane.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vyama vya siasa nchini Tanzania vimeaswa kuwa waangalifu wanapofikia nyakati za kuchagua viongozi katika nyadhifa mbalimbali za vyama vyao kutokana na wengi wao kuchaguliwa kwa kutoa rushwa mara baada ya kujigundua kwamba hawana vigezo vya kuwania nyadhifa za uongozi. Naibu Katibu Mkuu wa chama cha siasa cha Alliance for Democratic Change ADC kutoka Zanzibar, Bwana Mselem Hamedi Suluhu amesema hayo wakati akiongea katika mkutano mkuu wa chama hicho uliofanyika leo jijini Dar es Salaam.
Moja ya jambo ambalo tunalipiga vita sana ni rushwa, na hili linatupasa au linatuambia, kwa sababu katiba yetu inajieleza wazi uwepo wa Mungu. Sasa rushwa kwa tafsiri ya kawaida ni adui wa haki, lakini pia rushwa kwa mtazamo wa kibinadamu unapoteza mwelekeo na haiba za wananchi.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa chama hicho kwa upande wa Tanzania Bara Abubakar Rakesh amezungumzia malengo ya chama hicho kukutana, ikiwemo masuala ambayo watayapa kipaumbele katika katiba ya chama hicho.
ADC ilikuwa haijaweka vizuri katika swala zima la kumtambua mwanamke. Unajua sasa hivi tunaenda kwenye swala la gender equality, unaona eh? Sasa mwanamke ilikuwa haijaweka vizuri, unaona. Baada ya kukaa na kulitazama hilo kulingana sasa na mahitaji ya kidunia, tumeamua kumtambua rasmi mwanamke ndani ya katiba yetu.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, Yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.